Dada, mbona umetoka bila mtoto?
Nini tena? Mtoto? Mtoto yupi?
Na kwa bahati nzuri yule mtoto alikufa miezi 6 tu.
Kama unataka mimi niishi humu ndani na wewe, nisijihusishe na kitu chochote kinachomhusu mtoto wako. Namaanisha nisimchambishe, nisimuogeshe, nisifanye chochote kinachohusiana na malezi ya mtoto.
Tusichezeane rafu, tusichezeane rafu, tusichezeane rafu, tusichezeane rafu.
Bwana Migala,
Naam.
kwanza nikupongeze. Sasa nilipofika hapa, kwanza nitaka kurudi nikafikiri sio hapa.
Yes.
Hii nyumba ina viwango, inaonyesha jana hela umeitumia vizuri sana, hujaifuja. Nikupongeze sana kwa ujasiri wa kujenga, kununua nyumba ya viwango namna hiyo. Hongera sana.
Unajua vijana wengi wakishapata pesa wanakuwa na matumizi ya ajabu, ya ajabu kweli kweli. Lakini mimi kutokana na maisha niliyopitia nikasema kwamba niwekeze kwenye nyumba.
Yeah.
Sasa ni nyumba ya kutosha kama unavyoiona. Ila wakati madalali wananileta hapa nikapapenda sana. Kwa hiyo nikashindwa hata kukushirikisha kwa sababu haukuwepo. Lakini uliporudi nikasema nikute sasa na wewe upakague, ujaribu kuangalia sasa sijui furniture ziko vipi na vitu kama hivyo ili tuone kama
Yeah. Migala, ndio maana nimekuambia kazi uliyofanya ni nzuri, nimekubali. Kwanza ni shukuru au ni furahi kwa kunipa heshima kuja kukaa. Maana mwingine akinunua nyumba si amemaliza, lakini wewe umesema ngoja mzee wangu aje angalie.
kweli.
Lakini furniture ziko safi, nyumba iko viwango vizuri na eneo pazuri, hujapotea, iko safi.
Naam. Basi nashukuru kwa hilo, na kwa sababu tulizungumza kuhusiana na ile biashara ile.
Yeah.
Sasa hii biashara nadhani nitaianza muda sio mrefu.
Okay.
Lakini sasa kwa sasa ningependa nipate kwanza kagari.
Migala wewe.
Niweze kuendesha ile bwana.
Eti sawa, lakini unajua ukishajenga nyumba kinachofuata nini? Usafiri.
Sahihi.
Unajua Gari, simu ni vya muhimu sana kwa mawasiliano. Sasa kama nyumba umenunua, ruksa gari nunua tu.
Naam. Sasa mimi nilikuwa naomba uniambie sasa taratibu mpaka nafikia hatua unamiliki gari au gari linakuwa yako, una taratibu zipi ambazo unatakiwa uzifuate?
Okay. Gari halina masharti makubwa kama ulivyosema, nikwambie inakuwaje.
Naam.
Gari kwanza, kikubwa ni pesa yako, sawa? Ukishapata pesa, lakini lazima ujisajili, uwe na tini. Unaenda TRA unakatiwa tini. Tini ni bure, hawauzi.
Naam. Naam.
Sasa ukishapata tini, unaenda showroom, unachagua gari unalotaka. Mimi nataka gari hilo, unaambia bei kiasi fulani, unalipa. Sasa insurance nini vyote wanakuwekea, tena na mafuta lita 20 ya kukurudisha kuleta nyumbani unawekewa.
Yes. Nice.
Kwa hiyo ni hela yako, madam una hela, gari umepata.
Naam. Basi sawa, mimi nitananiu sasa siku ambayo nitahitaji kwenda kununua nitakutaka tuongozane, maana mimi sijui chochote kile.
Hata leseni una.
Sina leseni hata kuendesha gari sijui.
Driving license una.
Sijui kwa kweli.
Okay, sasa unajua basi tutaenda wote showroom, ukipata ile gari utaendesha mpaka hapa, alafu ujitahidi uende kujifunza gari ili uendeshe mwenyewe.
Naam.
Unajua gari tena ukimpa mtu hana uchungu. Ataenda tu ovyo. Sawa?
Sawa.
Utajifunza, utajua.
Mimi nakushukuru sana mzee wangu, umenipa mawazo mapana. Nikushukuru sana kwa hilo.
Umenifurahisha sana Mbigalo, hii nyumba. Haya.
Alafu kuna huyu nani huyu msichana ambaye baba yake ndo alinunua pale.
Dole.
Tunawasiliana sana kwa kweli. Yeah, tunawasiliana vizuri sana.
Bado mnaendelea mawasiliano. Okay. Na pale wametoa bonge la nyumba. Basi nakushukuru.
Basi haina shida mzee wangu. Shukrani sana.
Asante.
Mimi nadhani karibu wakati wote ukijisikia kuja, basi hapa ni nyumbani.
Sawa. Na karibu nyumbani.
Basi haina shida.
Basi kule ni kwako.
Basi
Haya, shukuru sana.
haya.
Da pili. Da pili. Nyi mara mmefani dada yangu.
Unasemaje dogo?
Nyi mara mmefani nini dada yangu?
Tobo yani malaya wewe na dada yako hapa mna malaya.
Kwa hiyo mmeona bora mtoe maisha yenu sadaka, mkamua haifai mtoe maisha ya dada yangu sadaka.
Maisha yake kayaribu yeye mwenyewe, hapa mna mtu aliyemwharibia maisha. Na kaja mwenyewe na miguu yake.
Sio mtoto. Haya sio maisha unayofanyia dada yangu. Mtoto kwenda kijijini. Sio mazuri kwako Nana.
Hapa ndo ninapata stress zangu. Wewe nenda kwa Mbigalo kamwangalie mwana. Mbigalo ana maisha mazuri kwa sisi.
Tusichezeane rafu, tusichezeane rafu, tusichezeane rafu, tusichezeane rafu.
Doreen, karibu sana.
Asante.
Hii ndio nyumba ambayo nilioinunua. Unaionaje?
Ni nyumba mzuri na pia nisiwe mchoyo wa fadhila. Hongera, umeweza kununua nyumba nzuri ya kukutosha wewe na mwanao.
Naiona nyumba kubwa sana ambayo inahitaji watu zaidi ya mimi na mwanangu.
Ni kweli nyumba inahitaji zaidi ya watu, wewe na mwanao, ila kwa jinsi alivyokutenda mamake wewe mtoto, unaweza kupenda mwanamke mwingine?
Aisee, sidhani.
Najua mama yake na huyu amenifanya niwachukie wanawake wote duniani isipokuwa mama yangu mzazi. Nawachukia sana wanawake.
Mbigalo, usihukumu kila mwanamke kwa kosa la mwanamke mmoja. Babangu alishawahi kuniambia kwamba mapenzi hayana kasoro wala ubaya, bali wapenzi ndio wenye kasoro na ubaya. Unakubaliana na hilo?
Kweli mimi na muunga mkono babako. Ni kweli kabisa, nakubaliana nalo 100%.
Unajua, kwa jinsi ambavyo nimeweza kusikia matatizo yako, purukushani zote na pia zote ukaweza kuziescape. Mbigalo,
Doreen, vipi?
Mbigalo, nakupenda, naomba unioe. Kwako sijafuata mali, sijafuata fedha, kwa sababu hivi vyote ulivyokuwa navyo babangu kaniandikisha mimi kama mrithi. Nakupenda.
Nimekuelewa sana Doreen, lakini sasa hebu naomba nipe nafasi, labda nipe muda nijaribu kutafakari. Unajua nimeumizwa sana na mama yake na mtoto, kwa hiyo kidonda bado hakijapoa. Abdultish, umepajuaje nyumbani kwangu na kimekuleta nini?
Tangu jana nilikuwa nakutafuta, nikafika mpaka kule kwenu, nikakuta wamejenga bonge la jumba la wageni. Nikamkuta mzee mmoja hivi na amenielekeza, ndio maana nimefika hapa. Ila samahani shemeji kwa kuja kukutaarifu, na pia samahani kwa mabaya yote ambayo tumekufanyia. Pengine mwanangu yuko wapi?
Kwanza umefanya jambo la busara kuja kumtafuta dada yako, hatimaye umempata na umesema unataka kumchukua. Nadhani hilo ndo jambo la msingi lilokuleta kutoka kijijini kuja huku, na sidhani kama huyo mwanao uliomuulizia ndo aliyokufanya uje hapa. Sasa basi, jaribu kueleza shida yako haswa ni ipi.
Shemeji, naomba msaidie dada yangu, yupo kifungoni cha mnyama moto. Dada yangu maisha yake yameharibika na madawa. Shemeji amekuwa kama chizi, yaani teja. Naomba msaidie dada yangu shemeji, ikiwezekana mpeleke katika kituo cha kulelea mateja. Nakuomba shemeji, msaidie shemeji.
Mimi sitoweza kumsaidia dada yako pili. Unajua marehemu Stephen Charles Kanumba aliwahi kusema miongoni mwa moja ya kazi zake, binadamu wafanya binadamu wenzao waonekane wabaya. Pale wanapokosea binadamu wenzao huweka fikra za kuweza kulipiza kisasi, na iwapo akiwakosa basi yoyote atakayopita mbele yao huwa mkosaji, na huo ndio mwanzo wa ubaya. Sasa mimi niseme kitu kimoja, lolote baya ama zuri utakalolifanya leo utalipa kesho.
Lakini lolote baya au zuri ulilolifanya jana utalipwa leo, sababu leo ni kesho ya jana. Kwa hiyo mimi sitaweza abadan kumsamehe dada yako Pili.
Natusamehe.
Hivi mimi nawezaje kumsamehe dada yako kwa mabaya yote alionifanyia mimi? Pili wa kumwacha mtoto wake mdogo ananyonya yule, wa kuondoka kwenda kutafuta maisha yake. Pili anaenda, anafikia hatua anaenda kutembea mpaka na shemeji yangu mimi Faraji.
Faraji alikuwa shemeji yako.
Mama mlikuwa mjui sio?
Tulikuwa hatujui shemeji. Pia tunaomba utusamehe. Mimi najua tulikudharau. Tena kosa sikurudia kosa shemeji. Uko chini ya miguu yako.
Usinishike bwana. Sikiliza, usiniletee uchure katika nyumba yangu. Lililokuleta hapa mimi nimelikataa, siwezi kumsaidia dada yako, kwa hiyo unaweza kuondoka. Sawa? Nenda vitishi. Maisha hayo ndio nyinyi mmewachagua, kwa hiyo mimi sina msaada na nyinyi. Malipo duniani.
Sawa shemeji. Mimi naenda.
Yes, nenda, haina shida.
Lakini kumbuka yule mzazi mwenzio.
Nimesema Bintishi nenda. Sasa ngoma mzazi mwenzangu angenifanyia vitu vya ajabu na wewe ati mzazi mwenzio. Kwa hiyo mimi yani mimi leo nimsaidie kwa sababu mzazi mwenzangu. Mtoto kashapata mtu, kashapata dada kazi anamlea, nenda.
Lakini
Yes, ndio. Nalo ni nyima mwanzo ndo kanipa sasa. Fanya haraka bwana. Sija kunichulia nyumba yangu bado mpya hii. Sijapokea hata msiba mmoja.
Nishakuwa na kuona mengi yote mema na mabaya, ila aliyofanya Pili ni zaidi ya ubaya. Alimfanya vibaya mumewe, kumwacha na mtoto usiku, akujali ananyonya mwanawe, akujali atamwharibu bwana mwenyewe, mume wa mtu, Pili na yeye mke wa mtu. Kwa hiyo wote si waaminifu, wenzi wao wamewachezea rafu. Kweli mapenzi kichefuchefu, ndio maana hajaoa Yesu.
Tusichezeane rafu, tusichezeane rafu.
Karibu.
Habari?
Salama za kwako.
Njema. Naitwa Afande Malabo kutoka kituo kikubwa cha kati. Nadhani wewe ni wake Faraji. Tumekuja kumkamata Faraji. Bila shaka yuko ndani.
Nilikuwa sipo, nilitoka kidogo.
Ngoja nimwangalie kama yuko chumbani kwake.
Haina haja ya kwenda. Nitafanya mimi hiyo kazi.
Shangazi, vipi kwani? Kuna nini?
Mafande.
Faraji mwenyewe ni huyo hapa.
Uko chini ya ulinzi kwa makosa matatu.
Kwa kosa gani tena afande?
Kosa la kwanza, kutembea na mwanafunzi. Na kosa la pili ni kumsababishia ujauzito. Lakini pia kosa la tatu ni kumwambukiza virusi vya ukimwi. Na nadhani huyu binti unamfahamu.
Faraji, ameniharibia maisha yangu. Sikujua kweli ni mwathirika. Najuta mimi. Kaka, naomba nisamehe. Hakudharau maneno yako. Niasa mimi mdogo wako nisome, nichanganye mapenzi na masomo. Lakini nilidharau.
Hakuna haja kuomba msamaha mtoto wangu, wala kulalamika. Kwa sababu hata kama nitakusamea hapa leo hii, nini kitabadilika? Tayari wewe ni mwathirika, wewe una mimba sasa hivi.
Afande, haina haja kupoteza muda.
Mafande. Mpe. Afande.
Tembea. Tembea. Tembea.
Sendo zimeletwa leo.
Yeah, kazileta leo mume wangu.
Nilijua tu zitatoka kali sana. Otieno hujua kosei.
Na kweli zimependeza sana.
Alafu hizi unajua nakumbuka alipiga yule kaka yake na nitaona mtandani bai sana. Haise kali sana. Unajua mke wangu mimi nakupenda sana.
Kama pia mume wangu.
Unajua mimi nilishakata tamaa katika mapenzi. Nilikuwa nachukia kila mwanamke. Lakini wewe ulikuja ukafuta shombo la chumba hewa. Ukanifanya niwe mwanamume upya. Napenda sana jinsi ambavyo unamjali mtoto wangu. Unamlea kama mzao mwenyewe. Na mimi ukipata wa kwetu wa mimi na wewe utampenda zaidi.